Mke wangu sawa? Pilika zako mimi nishapewa. Afu habari za kumletea habari bi mkubwa wangu za ajabu ajabu mimi sitaki. Sawa?
Sawa mume wangu.
Taarifa nishapewa afu sitaki kabisa hizo torati. Mimi naingia zangu harakati, sawa?
Sawa. Sawa.
Wai maskani.
Wewe mchumba. Njoo basi wewe mtoto. Njoo mara moja basi. Basi poa, nisubiri nakuja hapo. Babu blebo.
Poa.
Mzima wa afya kabisa.
Mzima. Wa
Kama unavyoona au sio?
Ya.
Da samani unakaa wapi bwana? Da unaonekana mrembo wewe. Vipi unaweza kunisaidia namba zako hapo tukawasiliana?
Kwa namba sipo.
Ba wapi una simu kwanza? Tulia nikulie pafu kwanza. Da samani kwani unakaa wapi?
Nakaa mtaa huko.
Huku wapi? Mbona unaelekea huko? Kwani huku unaelekea wapi?
Naelekea huko.
Naagizo. Naagizo au sio? Simu sio shida. Mimi nitakununulia hata macho matatu, la macho matatu. Ah, kuhusu mke wa mtu usiwaze, hata geto ni maziwa. Mke wa mtu sumu geto maziwa, si unanielewa wewe? Sawa, nishatoka Dar es Salaam. Najua hujawahi, mimi nitakupeleka Simba, nitakupeleka Uturuki, ongeza hata Yesu unaelewa. Mtoto mzuri kama anatakiwa ishi na watu kama sisi. Matatu, mateke, daji. Danda, kasi unajua. Au unasemaje? Mtoto mzuri kama wewe, cheki kifua nini eh? Mtoto mashallah, mtoto umetupia black black hapo, mtoto mweupe nini, si unajua? Ishi na mimi, achana na mume wako huyo. Au unasemaje mtoto mzuri kama wewe? Hmm? Kuolewa sio tabu. Wewe naweza nikakuoa, mimi nitakupeleka nchi za nje huko, ukale bato ukaspendi. Achana na mume wako huyo, mume wako anakupa nini wewe? Mume wako mwenyewe maskini tu. Au unasemaje mtoto mzuri? Mimi nitakupandisha hata Lamborghini wewe. Hmm?
Lakini mi nachelewa, nahitaji kwenda nyumbani.
Ah, basi poa, kama unachelewa usiwaze wala nini. Mimi hapa mtaani kwangu. Hata siku nyingine ukipita utanikuta pale.
Sawa.
Da, mke wangu. Yako kazini leo palikuwa ni noma balaa. Kwema lakini hapa.
Kwema.
Mzima wewe? Sema nilikumisi.
Mzima. Nimekumisi pia.
Alafu leo kule kazini kwa kuna pilika ni nyingi, nimechoka yani. Ah, nasema leo nifika mke wangu hata nikande kande na nini leo na hiyo ndo hivyo tena jamani.
Pole mume wangu.
Eti.
Ila mamako ananichukia sana.
Kivipi lakini hapo sijakuelewa, inabidi unieleweshe kidogo.
Nikiosha vyombo anavimwaga chini, nikienda chooni ananipushi, nikipika anamwaga chakula. Simuelewi mamako.
Sasa hebu nisikilize sawa? Sababu mimi taarifa zako nishazipokea. Mambo unayofanya hapa nyumbani na unaoniambia wewe naona kama vinakuwa ni viko tofauti. Bi mkubwa wangu mimi kanielekeza A to Z. Sijui unanielewa vizuri? Yaani tena yani wewe unachoniambia mimi unazidi kunichanganya, unanichanganya, unanivuruga kinoma. Ushasoma? Kwa sababu gani? Mimi natoka kazini, bi mkubwa ananiambia hichi, hichi, hichi na hichi. Alafu nafika wewe tena unaniambia kitu kingine. Hebu amka ukae vizuri kwanza. Wewe ndio unataka unichanganye. Hebu mkaa vizuri. Hebu niwekee hapa niambie hivi. Mume wangu ni 1, 2, 3. Ili na mimi niunganishe unganishe mafaili yangu nikupate wewe vizuri. Maana bi mkubwa anachoniambia na unachoniambia ni vitu viwili tofauti. Nimeeleweka?
Ndiyo.
Niambie na kusikiliza.
Mme wangu, kila nikikwambia kuhusu mamako hutaki kunielewa. Mamako ananichukia sana. Nikiosha vyombo anavimwaga, nikipika anamwaga chakula, nikitembea ananipiga kipushi. Yaani hata simuelewi mamako sasa hivi. Na wewe kila nikikwambia kuhusu mamako na wewe hutaki kunielewa. Najuta mimi.
Nisikilize kwanza, sawa? Mimi ndo mume wako. Sijui unanielewa? Alafu yule mimi ni mama yangu na wewe pia huyo ni mama yako mkwe. Taarifa zako nishazipokea na za kwake pia wewe unazonipa nazisikiliza. Kwa hapa cha msingi nachokisikiliza ni yupi ambaye anasema ukweli. Alafu pia ukumbuke kivyo vyote tu mimi lazima nimsikilize yule yule, mimi ni mama yangu. Si unanielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi, mimi ndo mume wako. Sitaki hizi taarifa ambazo zinaendelea chini kwa chini ziendelee. Yaani sitaki kabisa, sitaki. Maana sasa hivi nimekaribia kukuchoka. Sijui unanielewa? Yaani cha msingi nisikilize mimi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tuelewane. Sitaki tena hizi taarifa ziendelee. Sijui unanielewa? Mimi naondoka. Baadaye.
Yaani najuta mimi.